Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zailisa pamoja na Haji Manara. Siku ya jana niweza kuletea story kuhusiana na kile ambacho Mange Kimambi aliweza kukivujisha zile voices za mwanadada Nai akiwa anasema kwamba Zailisa na Vunja Bei wanatoka kimapenzi, na Zailisa yupo kwa Haji Manara kutafuta tu maarufu, lakini ukiwa na pesa unamla tu, hakuna shida yoyote kabisa. Hizo zilikuwa ni voice ambazo Mange Kimambi aliweza kuzivujisha naye akizungumza hivyo. Unaona bwana, na niweza kukuletea zote na watu wakasema kwamba jamani, hapa Nice atavunja ndoa ya Haji Manara kwa hiki ambacho anakizungumza, kwa sababu Haji Manara akisikia vitu kama hivi kwamba anavifanya mwanamke wake, mwanamke ambaye anampenda, anajitolea kwa kila kitu, anamfanyia, anampeleka mavacation huko na wapi, alafu mwisho wa siku tena aje asikie kwamba eti anatoka na Vunja Bei, itakuwa ni kitu ambacho ni hatari sana. Kwa hivyo watu wakasema jamani, Haji Manara anaweza akazimia na vitu kama hivyo, kwa sababu anampenda sana Zailisa. Kwa hivyo akija kusikia maskendo kama hayo yatamuumiza sana. Sasa Zailisa, kuna comment moja hapa ya huyu shabiki yake anaitwa Kachala. Alikuja na kumwambia Zailisa kwamba alimwambiaje hapa imetoka kidogo okay. Alimwambia kwamba imagine mtoto mdogo unaliwa na mzee. Imagine mtoto mdogo unaliwa na mzee. Zailisa alikuja na kumjibu kwa kumwambia kwamba mtu mzima dawa, unajua anavonipa huyo mzee unayemwita mzee, unajua anayo okay, kwamba unajua anayonipa huyo unayemwita mzee, njoo basi akukule na wewe, njoo basi akukule na wewe. Huyo ni Zailisa kamjibu shabiki yake hivyo kwamba bwana, huyu ambaye unamuita mzee unajua vitu ambavyo ananipa. Huyu ambaye unamuita mzee huyu ambaye unamuita mzee unajua vitu ambavyo ananipa. Kwenye comment section kila mmoja amezungumza lake kuhusiana na majibu hayo ya mwanadada Zailisa kwa huyo shabiki yake, ambapo huyu hapa amekuja na kusema kwamba wamuache mtoto wa watu, mkono uende kinywani, ile chakula haina umri, cha muhimu timing tu. Kaja akasema kwamba do, unajua kucheza nayo wewe, kwa sababu kwamba akasema nendeni mkaliwe kama mnaona na faidi, kwa sababu kwamba kwani mzee yupi anayezungumziwa hapo? Mbona Haji Manara ni mdogo kabisa, Gen Z kuna wazee nyie. Yakaja akasema pia kwamba mimi mwenyewe anashangaa nani mzee sasa, kwa sababu kwamba kwanza mzee anajuta kutunza kuliko kijana, kwamba kwanza mzee anajua kutunza kuliko kijana, kwa sababu kwamba sema watu wazima wana mambo fulani hivi, vijana wa sasa hivi hawana, wababa waheshimiwe, kuna kitu wana kitu. Yakaja akasema kula chochote bila juu yangu, vijana hawajiwezi kwa lolote. Kwa sababu kwamba kusema na ukweli, wanaoshobokea vitoto bado wanajitafuta. Anasema kwamba vitoto vina spidi za kukurupuka tu, kwa sababu kwamba ni kuendekeza njaa tu, ni sawa na kusema mishangazi najua mapenzi. Inakuwa ni uvivu wa kijana wa kiume kutaka kujituma. Anasema hakuna mwanamke anaenjoy kutoka na mzee. Ndio maana huwezi kuona mzee ambaye hana hela alafu anamiliki mtoto wa 2000. Yakaja akasema ni njaa tu, hakuna mzee ambaye hana hela alafu anamiliki pisi mbichi, hakuna. That's why mnachukuliwa kimasilahi. Ni sawa na kusema mishangazi inajali, inakuwa ni uvivu wa kijana wa kiume kutaka kujituma na kutaka mashangazi, anajua hata daiwa hela. Ila vijana kwa vijana ina raha yake bwana. Ndio maana wengi hamuwezi kuongozana na hivyo vizee vyenu kwenda sehemu yoyote, labda kwenye shughuli fulani. Yakaja akasema ukifika umri wangu utanielewa kijana, kuna vitu fulani lazima twende shule. Yakaja akasema kwamba ni njaa tu zinawasumbua wadada, kwa sababu kwamba kabisa dadangu, wadada wa siku hizi hawataki saizi yao kisa pesa, kwa sababu kwamba kama ninyi mnavyopenda mishangazi, yani ngoma draw. Yakaja akasema sounds great, njaa zinakuwa nyingi sana, yani I know you.
Umeandika kweli kabisa, ni mdada ambaye tumewalinana ndo nini mara kadhaa, lakini hapa labda naonyesha kwamba ni mdada ambaye tumeonana mara kadhaa, but hata vocha hukuwahi niomba, zaidi ni wewe uliniingizia bando. Hawa dada ambao leo ukichukua namba yake tu kesho simu inaharibika, ndo wanaishia kudhalilika. Kwa sababu kwamba sasa anapaniki wakati kaambiwa ukweli. Binti shule umemaliza 2015 unaliwa na mtu kamaliza 1986, huyu si mwalimu wako? Yakaja akasema ukweli gani unaumiza hapo mzee? Yakaja akasema kwamba wazee ndio wazuri, wanajali kila sekta, sio kijana kutwa heka heka, ubahiri ndio usiseme. Yakaja akasema nafundisha namna ya kukuza akaunti zote za kijamii. Huyu akaja mwingine akasema kwamba anasemaje wewe? Mwingine pia akaja akasema kwamba na bado mtoto mdogo anamtetea mzee. Pia akaja akasema mbona mnaharibu biashara za watu? Kwa hiyo hiyo ni biashara za ZAILYSA, au sio? Kwa sababu kwamba anakupa yapi bwana we, njaa mbaya tu. Pia akaja akasema kwamba mbona kama umeongea ukweli. Pia akaja akasema angebaki na makabila tu angeishia kwenda kidimbwi tu. Kwamba angebaki na makabila angeishia kwenda kidimbwi tu. Yakaja akasema kwamba wake za Manara wameenda wapi? Yakaja akasema kwamba mimi ndio mwanaume rijali Dar es Salaam nzima. Yakaja akasema kwamba na unajiita Abu Tozi. Eti wewe ndio mwanaume rijali Dar es Salaam nzima, alafu unajiita Abu Tozi. Kwa sababu kwamba toka lini Manara akawa mzee? Si twamuona baby boy. Yakaja akasema pia kwamba huu sasa ndio ubaya ubwela.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.